23 mwezi Disemba mwaka huu 2024 nilikuwa na mkutano wa hadhara hapo ofisini kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya kata Msambara. Ni kuhusu barabara yetu ya kiwango cha lami kutokea Kasulu Kabanga kwenda mpaka Mwanga. Makamu wetu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Nzabayanga mjukuu wa Mpango, yeye kwa mapenzi yake makubwa, baada ya kukaa meza moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walikubaliana ili kuleta fadhila nyumbani anakozaliwa kwa mapenzi ya eneo lake anakozaliwa na anakotoka. Aliona si busara ndugu zake waweze kukosa barabara muhimu ya kusafirisha mazao, kupeleka watoto mbalimbali kwenye biashara kutokea Kasulu Miyama kwenda mpaka Burundi hadi Kasulu mjini. Akaona fadhila yake ya pekee ni kuwaletea wananchi wa eneo lake barabara yenye ukubwa wa kilomita 35. Na kwa taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba barabara hiyo imekwisha kuanza kutokea Muyama kuja mpaka Kasumo jirani na Mwanga, takriban kilomita 12. Barabara hiyo ina ukubwa wa kilomita 35.5 kwa kama 36 kwa kiwango cha lami, na itajengwa kuanzia Muyama mpaka Kasulu mjini. Kipande kilichobakia chenye ukubwa wa kilomita 24 nacho pia na imani kitaanza kwenye bajeti ya serikali ya 2024 2025 ambayo itaanza maximum mwezi wa saba mwaka unaofuata. Na taarifa zilizopo mpaka sasa, barabara tayari ipo kwenye mchakato wa mwisho, kwa maana ya walishaandaa hundi, kwa maana ya cheki kwa ajili ya kulipa wale watu waathiriwa na barabara yetu. Na imani ifikapo Januari mwakani, yamkini hao watu ambao watathmini tayari watafika hapa kwa ajili ya kulipa hundi kwa wale watu ambao wanaathiriwa na barabara hiyo, kwa sababu wiki ya kwanza mwezi Disemba walifanya mawasiliano na viongozi wetu wa mtaa kuwajulisha kwamba maandalizi yote ya hundi na cheki yamekwisha kamilika tayari kwa ajili ya malipo ya barabara hiyo. Changamoto iliyosubiriwa, alisubiriwa mtu mmoja ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi aweze kutia saini hundi hizo ama cheki hizo tayari waweze kujirejesha hapa kwetu kwa ajili ya kuanza malipo ya hao wote waathiriwa barabara. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, barabara yetu iko pale pale, haijahama. Tutakuwa tunaserereka kuanzia mjini mpaka Miyama kwa kiwango cha lami. Hiyo ni shime ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdori Nzabayanga mjukuu wa Mpango. Barabara yetu iko hivyo na hakuna mabadiliko yoyote. Tusubiri tu mkao wa kula kwa ajili ya kufanya maendeleo yetu.